Kuna ishu ya CEO wa Simba kuondoka, hii imekaaje?
Taarifa ilitolewa jana kwenye ukurasa rasmi wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba Imani ameomba kuondoka mwishoni mwa mwezi wa 8.
Mm. Ndio. Mm.
Kwanza nadhani kuna busara kubwa sana ndani ya Simba. Nakumbuka wakati Barbara Gonzalez CEO aliyopita kabla ya Imani, wakati anaondoka, licha ya mafanikio makubwa ambayo aliyapata akiwa mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, aliondoka kistaarabu. Ulitolewa muda wa kuweka kila kitu sawa, sio vile kisela kihuni kwamba mtu anaweza akaondoka tu kwenye ofisi. Alitoa muda nadhani na yeye kama wa mwezi hivi na kidogo wa kuweza kuweka kila kitu sawa, na baada ya hapo ndio akaondoka ofisini. So naona ni same thing kwa Imani pia kuweza kuzungumza na bodi ya wakurugenzi, kwa sababu amewaandikia na kuwaomba kwamba anaomba kufika mwishoni mwa mwezi wa 8 aweze kuondoka. Maana yake bado yuko ofisini mwezi wa 7 wote, na mwishoni mwa mwezi wa 8 ndio ataondoka hapo ili kutoa nafasi kwa mtu mwingine. Na nadhani pia ni maamuzi mazuri kwa pande zote mbili, kati ya Imani pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni yangu binafsi, Imani ni mtaalamu sana wa mambo ya masoko.
Ndio. Mm.
Sana sana. Amekuwa mbobezi, ameaminiwa na taasisi nyingi za fedha. Kwa hiyo nadhani kumpa nafasi ya kuwa mtendaji mkuu sidhani kama ilikuwa ni maamuzi sahihi kwa Simba. Na mimi kimtazamo angepelekwa labda kwenye mambo ya masoko na branding, kwa sababu Imani amekuwepo Simba na kuna kazi nyingi sana amezifanya pale. Kuna mifumo mingi sana ya kisasa ya kidijitali pale ndani ya Simba ni mkono wa Imani, lakini watu wengi hawakuweza kufahamu kwa sababu hakuwa mtendaji mkuu. Kwa hiyo nilidhani labda eneo hilo la masoko na branding bado Simba ingemhitaji Imani kuweza kuwafanyia kazi, lakini kwenye nafasi ya CEO sidhani kama lilikuwa ni chaguo sahihi, na kama wote wawili wamefikia makubaliano, nadhani ni maamuzi mazuri kwa upande wa Imani na upande pia wa klabu yake.
Yeah. Okay.
Yeah.
Jana na leo. Jana na leo.